Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimuni wote katika jina la Bwana wangu Yesu Kristo aliye hai. Leo tumekuja kwa neno lake Bwana, neno la unabii na uponyaji. Leo tuna jambo ambalo nataka tulete mbele zako mpenzi msikilizaji. Ni mimi rafiki yako, ndugu yako, Nabii John Lwesya. Mpenzi msikilizaji, liko neno la unabii ambalo Mungu amenipa kwa siku ya leo. Nalo ni hili. Nataka nitangaze, nikuweke ufahamu ndani yako. Usije ukadhania ya kwamba vile ambavyo Mungu anakufanikisha katika maisha yako kila mtu anaweza akafurahia. Si kila mtu anaweza akafurahia mafanikio ambayo Mungu anakupa. Si kila mtu anaweza akafurahia zile baraka ambazo Mungu anakuwa ameziachilia kwenye maisha yako. Wako watu wanakasirika, wako watu hawapendi kabisa, wako watu hawapendi kuona wewe unajenga nyumba. Wako watu ambao hawapendi wewe unaoa au unaolewa, unazaa watoto wazuri, watoto wenye hekima, watoto wenye busara. Kuna watu hawapendi kuona wewe unafungua biashara alafu hiyo biashara inazaa faida. Kuna watu hawapendi kuona eti wewe unajenga nyumba, unakaa ndani yake na unaishi, unakuwa na afya. Hawapendi kabisa. Kuna watu hawapendi kuona wewe unanunua shamba. Kuna watu hawapendi kuona wewe una watoto wako wanafaulu masomo. Kuna watu hawapendi kuona watoto wako wanaenda college, hawapendi kabisa, hawafurahii, na huwezi kuwaona kwa macho ya damu na nyama, huwezi kuwatambua. Wanaweza kukupa kaja na kukupa na hongera kabisa, lakini hongera yao sio kwamba inatoka ndani. Wana uchungu, wamekasirika, hawajapenda na hawataki kabisa. Kuna watu hawajapenda ulivyovuka mwaka, wana uchungu, hawataki kuona. Dunia ndivyo ilivyokaa. Kuna watu hawataki kuona kabisa wewe unafanikiwa, wewe unainuliwa, hawataki kabisa, hawapendi kabisa, hawafurahii mafanikio yako. Na kama unajenga, wangetamani kabisa ujenge ni kaburi, lakini sio unajenga nyumba. Wangetamani kuona unaenda kaburini unakufa. Ndio matamanio ya wengi, ndio matamanio ya wanadamu. Wako watu wa namna hiyo, hawapendi kuona unakuwa na furaha kwenye maisha yako, hawapendi kuona ndoa yako inakuwa na amani, hawapendi kuona watoto wako wanakuwa ni watoto wenye busara, wanakuwa na maarifa. Hawataki kuona. Kazi yao sasa wanafanya nini? Wanaanza kurogaroga. Wanapona mna amani kwenye familia, wanachokifanya wanaenda kurogaroga, wanaenda mwa waganga, wanaenda kuharibu, kutengeneza njia, kufanya mipango ya kukuharibu. Wanatamani kuona kuwa ni mtu wa mahangaiko, mtu wa mateso, mtu usiye na furaha, mtu usiye na amani. Leo niko hapa kukwambia ndugu yangu ya kwamba kama unamtegemea Bwana Yesu, wacha kuogopa, songa tu mbele, maana mtetezi wako atakupigania tu. Hao wanaofanya vita juu yako watapasuka. Na kama hujaokoka, ili uweze kushinda mambo haya, ni vema leo umpe Yesu maisha yako, ni vema ukaokoka.
Amen.
Na mwishoni mwa kipindi hiki nitatoa nafasi na mwaliko wewe kuokoka, maana kuna watu hawataki kabisa kuona una survive katika maisha yako, hawataki kabisa, hawapendi kabisa. Na watu tunawapata katika Bible kwenye kitabu kile cha Nehemia sura ya kwanza mpaka sura zake 4, unawakuta wapo hapo wakina Tobia, wakina Sanbalat, hawapendi kabisa. Walipomwona Nehemia anajenga ukuta wa Yerusalemu walikasirika. Kwa nini anajenga? Hata anapojenga, hata unapofanya jambo la mafanikio, bado watakuvunja moyo tu. Wako wavunjaji moyo, wataona kama unachokifanya si kitu. Nehemia anajenga ukuta, bado wakina Sanbalat wakamvunja moyo, wakamtukana, wakamkasha tamaa, wakamfedhuri, wakamnenea maneno mabaya, lakini Nehemia akasonga mbele. Na kuambia leo, songa tu mbele katika ule wito wako, katika lile jambo lako, katika kile kipawa chako, songa tu mbele. Mungu amekupa wito wa biashara, fanya biashara. Mungu amekupa wito wa elimu, songa mbele. Amekupa wito wa utumishi, songa mbele. Lolote ambalo unalifanya, songa mbele.
Amen.
Usiogope wakina Sanbalat. Hao wapo tokea zamani za Biblia, wavunjaji moyo, wakatishaji tamaa wapo, maana hawapendi kuona unachanua, hawapendi kuona unafanikiwa. Lakini leo nipo kukwambia kwamba wapende wasipende, wewe lazima utoboe, wewe lazima ufanikiwe, lazima upenye, lazima uwe yule ambaye Mungu amekusudia uwe, lazima uwe yule ambaye mbingu zilimtoa mbinguni kumleta duniani ili aweze kufanikisha ndoto zake.
Amen. Amen.
Ndoto yako imefanikiwe. Mfano namba 2 ni kile kitabu cha Mwanzo.
Amen. Amen.
Unaona ndugu hawa Wamezaliwa tumbo moja, wako pamoja, wako mji mmoja, wako taifa moja, ni jamii moja. Lakini walipoona kama Yusufu atakuwa mtu fulani baadaye, kwa ndoto zake, wakaingiwa na hasira, wakaingiwa na wivu, wakapanga waweze kumuua, wakafanya njama za hapa na pale, wamtumbukize kwenye mashimo, wamuuze, aishie pale, ndoto yake isitimie. Lakini kwa sababu ya kumtegemea Bwana, Yusufu alifanikiwa. Leo nipo kukwambia, mtegemee Bwana, utafanikiwa.
Amen. Amen. Amen.
Utafanikiwa. Yuko mfanikishaji. Leo natangaza neno la unabii kwako kwamba lazima ufanikiwe, lakini jambo la msingi, songa mbele, usikate tamaa. Songa mbele. Wengi wanakosea, wengi wanafeli hapa, wanapona mambo yamewatinga, mambo ni magumu, wanaanza kuropoka, kutamka mambo mabaya, wanajikuta wamejichukulia kisu, wamejichinja wenyewe. Maneno yako mwenyewe ya kujitamkia vibaya yanataka kumaliza, hata kama mambo yao magumu kiasi gani. Wewe songa mbele, tamka ushindi. Kipindi kama hicho hata Daudi alikutana nacho, lakini akaisemesha nafsi yake, akaiambia nafsi yake. Kwenye Zaburi anasema, e nafsi yangu kwa nini kuinama? Nafsi yangu mtumaini Bwana. Hiyo ndio dawa na huo ndio ushindi.
Amen.
Usitamke maneno ya kujivunja moyo.
Amen.
Usitamke maneno ya kukata tamaa.
Amen.
Hiyo ni sumu mbaya. Hata kama uko kwenye kipindi kigumu kiasi gani, endelea kutamka maneno ya ushindi. Amini moyoni mwako, amini moyoni mwako, uwe na imani thabiti ya kwamba hukuzaliwa kwa bahati mbaya, umeletwa duniani kwa mpango mahususi wa kimbingu, kwamba ni mtu bora duniani, ni mtu maalum duniani. You are special God.
Amen.
Mungu amekuleta kwa wakati sahihi, na Mungu ameweka nguvu ndani yako ya kwamba hata hilo unaliweza. Wewe ni mtu wa kufanikiwa, wewe ni mtu wa kushinda, wewe ni mtu mwenye neema, wewe ni mtu uliyebarikiwa. Hayo mengine unayokutana nayo, hayo ni darasa. Lazima ufaulu, lazima ushinde. Acha kujivunja moyo. Watu wengine wanatamka sema, basi nimeugua sana nitakufa. Hapana, hapana. Unapita kwenye moto, unapita kwenye maji, lakini hautagharikishwa. Nipo leo kukwambia ya kwamba Sanbalati wako anayefanya vita na wewe, mganga wa kienyeji, wachawi, maadui wote wanaofanya vita na wewe leo watasambaratishwa.
Amen.
Leo wanasambaratika.
Amen.
Ninawalalua, ninawafuatia kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na walalua na wapiga, waachie maisha yako.
Amen. Amen.
Kila Sanbalati wa magonjwa, Sanbalati wa uchumi wako, Sanbalati wa ndoa yako, Sanbalati wa elimu yako na huduma yako, kanisa, kazi ya Mungu, mahali popote wako watumishi wa Mungu, mnaokutana changamoto kwenye huduma zenu, mnakutana stiki na namna yote, wako wakina Sanbalati wanainuka kuwavunja moyo. Wewe ni mchungaji, kwa sababu ya mapito na kina Sanbalati unawaza kukata tamaa. Hiyo sio swala kukata tamaa. Songa mbele mchungaji, nabii, mwinjilisti, mtume, wewe mwimbaji wa nyimbo za gospel, nasema songa mbele. Hao ni wakina Sanbalati ambao pia walikutana na Nehemia mtumishi wa Bwana. Lakini nini aliwaambia Nehemia? Akasema nitaendelea tu kujenga ukuta wa Yerusalemu, maana najua ninachokifanya kwa ajili ya Jesus.
Amen.
Na akaendelea mbele, akawaambia maadui zake ya kwamba mimi najenga, ila ninyi hamna fungu wala share wala shirika, na hamtaonekana na hamtarithi katika jambo unalofanya. Nasema tena, hao maadui zako hawana shirika na hawatarithi na hawana baraka juu ya jambo lako.
Amen.
Watasambaratika sawa sawa na neno lao na jina lao. Sanbalati, natangaza kusambaratishwa kwa mawakala wa kishetani na watesi wako na maadui zako, wachawi na waganga, wasihiri na wasoma nyota, wanajaribu kugundua maisha yako na baraka yako, wanainua vita kwenye maisha yako. Natangaza leo wanapigwa na wanapigika, hawatakuweza, maana wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtu mkuu sana, wewe ni mtu uliyebarikiwa sana.
Amen.
Unajidharau tu wewe, mbingu zinakutegemea wewe, ndiye mbingu ambazo zimeratibisha mpango wa kuishi kwako duniani. Nasema usikate tamaa wala usiogope Sanbalati yoyote aliyejipanga kinyume chako, Sanbalati yoyote aliyejipanga kinyume cha familia, kinyume cha ndoa yako, kinyume cha biashara yako, kinyume cha kazi yako, kinyume cha ajira yako, kinyume cha maisha yako na mashamba yako na kazi yako na afya yako na uzao wa tumbo lako na afya na lolote unalitenda, Sanbalati yoyote leo namwapisha, leo namwamuru, leo naamuru Apigwe na apigike.
Amen. Amen.
Wala hatakuweza.
Amen.
Inua kiwango cha imani ndani yako. Wewe ni mshindi. Wewe unayenipata dakika hii, unanipata saa hii, neno la unabii linakufikia. Ni saa yako imefika. Neno linakuja kwako, linakuhamisha kwenye dharuba namna yote. Wakina Sanbalati wamekwenda kwa waganga ili wewe usambaratike, usambaratike katika mfumo wa kibiashara, usambaratike katika mfumo wa afya, usambaratike. Watasambaratika wao.
Amen.
Natangaza hivyo leo, watasambaratika wao, watasambaratika wao.
Amen.
Wanasambaratika wao. Naona unasambaratika.
Amen.
Lepesha tapa.
Amen.
Nakamata anga, nakamata ardhi, nakamata mbingu, mashariki na magharibi, kona zote, wakikimbilia kwenye nyota, nako wanafuatwa na mkono wa Bwana na jeshi la malaika.
Amen.
Wakimbilie kwenye maji, wakimbilie kwenye madaraja, hata kwenye miti, hata kwenye milima, hata kwenye mapango, hata kwenye mashimo. Ni moto, ni moto.
Amen.
Eruption of fire, eruption of fire. Kila mahali wanapigwa, wanasambaratishwa. Natangaza, songa tu mbele.
Amen.
Songa tu mbele, songa tu mbele, maana Bwana ni hodari. Shujaa wako amekuja leo akuokoe na mkono wa Sanbalati. Ubaki salama, uwe na uzima, uwe na neema.
Amen.
Uwe na baraka tele.
Amen.
Uwe na ushindi, uwe na uzima tele. Sanbalati yoyote wa maisha yako ambaye hapendi kuona unasonga mbele, ambaye hapendi kuona unafanikiwa, apende asipende, natangaza leo imekuwa na hautakufa, utaishi. Na Sanbalati ataona zile baraka zako, wataona watoto wako wanafaulu masomo, wanaenda shule, wataona maisha yako yanasonga mbele.
Amen. Amen.
Wataona kazi ya Mungu inaenda mbele, familia yako, kazi yako, biashara yako, wataiona tu inasonga mbele. Amini jambo hili, amini maneno haya, amini neno la Bwana ni nguvu ya kukusaidia na kuokoa. Wachawi wanasema maneno ya kurogerezea, watumishi wa Mungu tunasema neno la Bwana la kufuta maneno yao na kuleta wazo na neno la Mungu kwenye maisha yako. Biblia inasema Bwana alisema ikawa, aliamuru ikatukia, akasema iwe mbingu ikawa mbingu, iwe nchi ikawa nchi, iwe mlima ukawa mlima. Leo natangaza baraka za Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Natangaza uzima kwa waliye mgonjwa, inuka uwe mzima. Natangaza afya, tumbo ambalo halipati watoto, wanajua ukipata watoto tumbo lako litazaa watumishi, litazaa manabii na mitume. Wanaogopa, wanafunga funga tumbo lako, wanajua litazaa wakuu wa mikoa, litazaa wafanyakazi, ndio maana wanafunga funga tumbo lako. Nasema linafunguliwa. Wewe ambaye mimba zinasumbua, biashara inasumbua, kazi zinasumbua, songa mbele na Yesu. Kama umeokoka songa mbele, na kama hujaokoka mpate Yesu leo na kuongoza sala toba hii. Sema, e Bwana Yesu, nisamee dhambi, nisamee dhambi, Kuanzia leo ninakuja kwako, ongoza maisha yangu, ongoza maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo, Nimeokoka kuanzia sasa.
E Bwana Yesu, nisamee dhambi, nisamee dhambi. Kuanzia leo ninakuja kwako, ongoza maisha yangu, ongoza maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Nimeokoka Kuanzia sasa.
Roho Mtakatifu, karibu kwangu, uyaongoze maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo, Amen.
Roho Mtakatifu, karibu kwangu, uyaongoze maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Ongera kwa kuokoka. Maisha yako yamefanyika upya kuanzia leo. Sanbalati yoyote, mchawi yoyote, mganga yoyote, adui yoyote, mtesi yoyote, wakala yoyote, awe nani awe nani, anapigwa na hatafanikiwa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Uwe na baraka za Bwana. Lakini kama kuna mtu unasikia kutoa sacrifice kwa ajili ya unabii huu, utatoa sadaka yako kwa namba ya 07 65 81 6503. Hiyo ni namba ya sadaka. Uweze ukatoa sadaka yako kumtolea Bwana, kujiunganisha na unabii wa leo kwa imani kabisa. Unatoa sadaka yako, unasema najiunganisha na unabii wa leo kwa jina la Yesu. Na kama una shida yote, maombi na maombezi, waweza kutumia namba hiyo hiyo tena ya 0765816503 na zingine ambazo utatajiwa na mtumishi wa Mungu hapa mbele yetu. Karibu.